Yes, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli na leo niko pande za Magomeni. Hapa nilipo ni mpakani kati ya Magomeni Mapipa na Fire. So niko maeneo haya hapa kuweza ku explore in details how Magomeni looks like. Yeah. So ungana nami mpaka mwisho ili tuweze ku explore kwa pamoja, uweze kujionea the Swahili neighborhood ambayo ni maarufu sana, si tu Dar es Salaam bali Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Umaarufu wake unakuja ni kutokana na ukweli kwamba Magomeni ni miongoni mwa majina ambayo yanapatikana katika mikoa yote ya pwani isipokuwa Lindi. Magomeni utaipata Mtwara, Magomeni utaipata Pwani, Magomeni utaipata Dar es Salaam, Magomeni utaipata Tanga, lakini hata Zanzibar kuna Magomeni, na nilipata kusikia kwamba Magomeni pia Tabora ipo. So leo niko Magomeni Mapipa ya nimekuja ku explore hapa. Ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea nini kinaendelea maeneo haya hapa. Ya, naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unaposubscribe maana yake ya channel inakuwa, tunakuwa wengi zaidi. Unaposhare maana yake watu wengi wanapata kuijua Dar es Salaam. Na mimi nilikwambia nitapita mitaani unyo unyo, sako kwa bako nitakuletea mandhari ya Dar. Ya, so leo niko Mapipa hapa, lakini ukicomment maana yake channel video zinakuwa zinapata wafuasi wengi sana wa kutazama kwa sababu YouTube wanakuwa wanazili command. So subscribe, like, comment and share ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Naitwa Navigator Chinduli na leo niko zangu Mapipa. E bwana, Mapipa ni sehemu ambayo moja kati ya babu zangu walikuwa wakiishi hapa, ya walipata kujenga hapa Mapipa miaka ya nyuma. Unfortunately wameuza sasa hivi, lakini ni maeneo ambayo ni Swahili neighborhood ya katika maeneo hayo utawakuta Waswahili wenyewe na utawakuta watu ambao ni chotara wa Somali, labda pengine na watu wenye asili ya Asia. So hii ndo na Magomeni na hii hapa ni Morogoro Road kama unavyoweza kuiona. Yep, mimi niko hapa leo na explore kwa huku hivi, kule unavyoweza kuona kule ni fire, unadhani unaweza kuona vizuri. Watu wengi mmekuwa mkiniambia video zangu zinacheza, so leo nimeamua kujizatiti kutulia ili niweze kuwaletea video kali ambayo itakuwa iko na clear definition. So hapa ni Mapipa na hii hapa ni Morogoro Road kama unavyoweza kuona. Uzuri ni ule ule tu kwamba maeneo mengi ya Dar es Salaam yamestaarabika, usafi uko ni mkubwa sana maeneo haya. Lakini tu mimi kama kawaida yangu naendelea kusema kwamba tunatakiwa kufanyaje, kuweka dustbin katika mitaa ili mtu basi aweze kutupa takataka. Unaona hapa jitihada kubwa zimefanyika kusafisha, si unaweza ukaona mitaa inavutia, hakuna uchafu ya, lakini sasa hamna dustbin, so inakuwa difficult mtu kwa mfano anatakataka ataweka wapi, ndo anatupa. So tukiweka dustbin katika zile potential areas ya ambazo zinakuwa na populations, so tunaweza tukakomesha kabisa tatizo la uchafu katika Dar es Salaam na barabara zetu kwa ujumla. So unaweza ukaona Magomeni Mapipa ni neighborhood fulani vya kijanja kama unavyoweza kuona skyscrapers zinaibuka hapa na pale. Kwa kule hivi ni Fire na mjini ya pale unavyoweza kuona pale chini ndio Jangwani ambapo maji huwa yanajaa. Barabara hii hapa maji yanajaa sana kipindi cha masika, lakini habari njema ni kwamba insha Allah soon tu ujenzi wa barabara ya juu, yani flyover kutokea pale katika kituo cha mwendokasi cha Mapipa moja kwa moja mpaka kule Fire patakuwa tunapita juu kutokana na nini? Kukwepa ile adha ya mafuriko. So kilio kitaisha soon as possible. Yeah, hii ni Magomeni wazee. Tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Wewe mwenyewe unaweza ukaiona Magomeni jinsi gani ambavyo inaonekana. Yeah. Na leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2025 kama unavyoweza kuona yani Magomeni bwana, watu wa artist wapo hapa. Ehe. Yep, unaweza ukaona panaonekana vipi, unaweza ukaona yani panaonekana vipi. So Magomeni ni unyama sana, unaweza ukaona hapa maartisti wamefanya kazi yao ya uchoraji. Yani comment hapo unaonaje mchoro huu? Ya, unaweza ukanikomentia hapo unauonaje mchoro huu?
Ya, hii ni Magomeni wazee, niko Magomeni Mapipa hapa, so tuendelee ku explore tuone tutafikia wapi. Ya, ni comment hapo chini unatamani nikupeleke katika mtaa gani leo. Niko zangu Magomeni, kama unavyoweza kuona apartment za hapa na pale za kushanta, barabara safi, mwendo kasi kama unavyoweza kuona inakatiza. Yani ni unyama sana. So tuendelee kutazama video, kusubscribe, like, comment na kushare ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Yeah. Hii ndio Dar es Salaam wakuu. Karibuni sana Dar es Salaam, na mimi nimejitolea kuwapitisha katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam bila ya nauli. Yeah, so wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. So niandikie. Yeah, niko zangu Magomeni huko wazee. Hapo unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niandikie hapo unaionaje Dar es Salaam katika 2024. Ya, sasa hivi hapa niko Magomeni Mapipa kama unavyoweza kuona. Kama unavyoweza kuona hapa ni Magomeni Mapipa na mambo yamebadilika sana. Ya, miaka ya zamani sana. Wazee wetu waliwahi kukaa mitaa hii, lakini kwa sasa hivi walishapiga pesa kitambo, wamesepa. So ni maeneo ambayo na sisi tunayajua. Ya, tulipata kukaa maeneo haya miaka ya nyuma sana. Miaka ya 80 hiyo nakwambia, 86 huko wazee wetu waliwahi kukaa maeneo haya na wakapata kujenga. Ya, mpaka miaka ya 2000 kwenye na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 10 labda ndo waliuza huko. Sijajua exact mwaka gani waliuza wazee, lakini waliuza. So unaweza ukaona showroom ni nyingi Magomeni kama unavyoweza kuona. Mitaa fulani vi neighborhood fulani ya wajanja wa kale. Yeah. Wajanja wa kale walikuwa hapa Magomeni. Niambie celebrity gani ambaye ana chimbuko la Magomeni au bado anaishi Magomeni? Niandikie hapo. Na mimi nitapita na comment yako hiyo. Yeah. So enjoy mzee, hii ndio Magomeni. Yeah. Enjoy uiangalie Magomeni. Ngoja tuingilie mtaa huu huku tuweze kuona nini zaidi kinapatikana Magomeni. Yeah. Utaniandikia hapo kwenye comment ungetamani nikupeleke katika mitaa gani. Leo niko zangu Magomeni. Nimeamua kuja ku explore neighborhood yangu ya zamani sana. Miaka ya zamani niliweza kupata bahati ya kuishi mitaa hii ya Uswahili. Na unaweza ukaona hii ndio Old Dar es Salaam ambayo imepangwa kimitaa. Yeah, imepangwa kimitaa, yani unajua kabisa unatokea mtaa wa Tosheka, unaingilia mtaa gani sijui na mitaa mingine mingine. Yeah. Yani kuna mpangilio, yani ndio Magomeni ilivyo. Tofauti na mitaa mingine ambayo hakuna mpangilio. So unaweza ukaona huu hapa ni mtaa wa Tosheka. Ni mtaa wa Tosheka na hii ni Magomeni bado. Yeah. So ni maeneo ambayo yamepangiliwa vizuri sana. Yeah. Na huku kuna msikiti mmoja mkubwa sana maarufu, kama unaujua utaniandikia. Utaniandikia unaitwaje ule msikiti, upo hapa. Lakini vile vile kuna kanisa kubwa. Kuna kanisa kubwa la KKKT pia, ndio kile kituo kinaitwa Magomeni Kanisani. Na maeneo mengine. So nadhani umeona mwenyewe. Ya, hii ndio Magomeni mzee, kwa wajanja. Huku kuko urbanized kitambo, alafu pamejengwa kwa Kwa mpangilio. Yeah. Hiki ni kituo cha daladala cha Mapipa. Ehe. Ni kituo cha daladala kwa Mapipa. Yeah. Unaweza ukapanda mwendo kasi kutoka Kimara ukafika hapa kutokea. So tuingilie na mtaa huu huku tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana Magomeni. Yeah. Ni maeneo ambayo yamejengwa kwa mitaa imepangika. Ehe, unaweza ukaona ni neighborhood za zamani, na ukiwa Magomeni unaweza ukadhani labda pengine uko Lindi, Tanga au Zanzibar au Mtwara kutokana na nini? Na mpangilio wa majengo katika maeneo haya. Yeah. Ni mpangilio wa majengo katika maeneo haya uko well organized, tofauti na mitaa mingine, yani wamejenga kwa kupeana nafasi. Ya barabara hizi zote miaka ya nyuma zilikuwa zina lami, lakini kutokana tu na nyakati, mabadiliko ya nyakati zimeharibika, lakini zipo katika mipango mizuri ya kutengenezwa. So kama wewe uko diaspora na uliwahi kuishi maeneo haya tuambie, ama bado unaishi maeneo haya vile vile tuambie. Ya, hii ndio Magomeni. Unakumbuka nini kuhusiana na Magomeni? Ehe, na hapa niko Mapipa mzee. Ya, kama unaijua Magomeni. Yes, so niko Mapipa hapa, unaweza ukaona. Ya. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia unaionaje Magomeni, ulifika hapa miaka gani, au nyumbani kwenu ni wapi? Basi mimi niko hapa leo nimekuja ku explore in details uzuri wa Magomeni Mapipa na mitaa mingine ya Dar es Salaam. So nadhani unaona mwenyewe how it looks Magomeni. Neighborhood hii imepakana vile vile na Manzese, imepakana vile vile na Mwananyamala, Kinondoni ya na Kariakoo kwa upande wa huku Fari. So unaweza ukaona. So nimekuja kutokea tena hapa Magomeni kanisani hapa. Yep. Kuna watu waliniambia kwamba natakiwa niingie mitaani, so ndio maana leo nimeamua kukupitisha interior ya Magomeni uweze kuona how it looks, na nimekuja kutokea tena barabarani, so unaweza ukaona mwenyewe. Na hapa ndo kanisani, Magomeni kanisani. Yeah. Afu kwa hapa hivi kuna msikiti mkubwa sana sana, msikiti wa Kichangani huu hapa. Yep, ni miongoni mwa misikiti maarufu ambayo Alhaji Omar ndio msikiti wake huu hapa, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam. Yeah, so ni komenti hapo unaionaje Magomeni? Miji yote ambayo imeendelea inatakiwa iwe misafi. So na sisi kama wana Dar es Salaam tunatakiwa tuendeleze usafi. Kwa hiyo Magomeni iwe ni kipimo cha usafi. Yeah. Kwa hiyo niko zangu hapa sasa hivi. Hapa nilipo ni Mikumi, mataa ya kanisani au Mikumi hapa nilipo. Ya, naendelea kukata mbuga kuitafuna Magomeni. Ya. Magomeni inapatikana katika wilaya ya Kinondoni kama nilivyowaambia. Ehe, na hii hapa ni Morogoro Road. Yep. So unaweza ukaona hii ni junction ambayo imekutanisha Morogoro Road na hii barabara ya Ali Kawawa na barabara ya Kawawa. So ni moja kati ya eneo ambalo ni potential sana. Yeah. Ngoja nivuke kama unavyoweza kuona. Yep. Nimeshavuka barabara. Ehe, ni miongoni mwa barabara kubwa sana ambazo ziko busy sana. Hii ni barabara, mkutano wa barabara ya Kawawa na barabara ya Morogoro. So ni eneo ambalo liko busy sana, na hii hapo unavyoweza kuiona ni ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tazama mwenyewe jinsi inavyoonekana, so unaweza ukaona. Lakini kwa huku kushoto kwangu hivi ni soko la Magomeni. Yeah, ni soko la Magomeni ambalo linapatikana maeneo haya hapa. Maeneo haya hapa ya Magomeni. So unaweza ukaliona mwenyewe. Kuku hapa ni wengi sana wanauzwa. Yeah, hilo hapo ni soko la Magomeni.
Kuku ni wengi sana wanauzwa maeneo haya. Aha. Nadhani unaweza ukawasikia mwenyewe. Soko kuu la Magomeni, unaweza ukasoma pale pameandikwa soko kuu la Magomeni. So tuendelee ku explore in details tuweze kuona uzuri wa maeneo haya wilaya hii ya Kinondoni. Unaweza ukaona pale pameandikwa soko kuu la Magomeni. So tuendelee huku. Hapa ndo ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ya hiyo yote inapatikana maeneo haya hapa ya Morogoro Road. So unaweza ukaona kwa kule hivi ni kanisani. Yeah. So tuendelee ku explore in details tuweze kuona, lakini kwa huku hivi, huku ni sokoni, soko la Magomeni. Yeah. So twenzetu tuweze kuona. Sasa hivi hapa nafika katika kituo cha daladala kinaitwa Usalama, ambacho kinapatikana hapa Magomeni. Kama unavyoweza kuona skyscrapers ni nyingi. Yeah. Lakini hiki kituo kinaitwa Usalama, na hili hapa ni tawi la NMB Magomeni, hili hapa hili ni NMB Magomeni. Yeah. So niandikie unaionaje Magomeni, na mimi niko hapa leo kuja ku explore in details how it looks like. Yeah. Na hapa nilipo ni sasa nipo Magomeni Usalama. Yeah. Bado ni Morogoro Road hapa. Yeah. Cha msingi wewe comment, like, share na subscribe ili tuweze kuwa wengi zaidi, kwa sababu tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi waweze kuijua Dar es Salaam. So unapo like, unapo comment, unapo share, video inaenda mbali zaidi. Unaweza ukaona skyscrapers hizo hapo, apartment za Usalama. Aha. Lakini vile vile TLP chama chao makao makuu ni hapa. Unaweza ukaona Tanzania Labour Party. Ya, ni miongoni mwa vyama vya siasa vinavyopatikana Tanzania, na sasa hivi tutaweza kuvisikia kutokana na uchaguzi mkuu ambao unakuja. So ni eneo ambalo ni potential, lakini pia Magomeni kuna nyumba ya muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ipo hapa Magomeni. Lakini vile vile Magomeni ndio sehemu ambayo nyumbani kwake kwa almarhum Sheikh Yahya Hussein, yap, ni Mwembe Chai hapo mbele. Siku nyingine nitawapeleka Magomeni. Pia ndiyo kwa Karuta Amri Abeid. Yeah. So ni eneo ambalo ni potential sana Magomeni. Na zingine sifa zingine niandikie wewe hapo chini. Yeah, mimi nimekutajia hizo, zingine niandikie wewe kuhusu Magomeni. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kupata watu wengi zaidi. Yeah. Leo mwanangu, leo niko Magomeni, nimekuja ku explore Magomeni. Yep, tuweze kuiona kwa pamoja mabadiliko yanayofanyika Magomeni. Hizi hapa ni miongoni mwa apartment zinazopatikana wapi? Magomeni. Unaweza ukaziona. Ni apartment zinazopatikana Magomeni na zipo hapa Usalama hapa. Yeah. So ni sehemu fulani hivi nzuri sana manispaa ya Kinondoni. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Niambieni bwana kwenye comment hapo mnatamani niboreshe nini, nini zaidi kifanyike. Kama unavyoweza kuona pale mbele kuna bango lile linasomeka Mwalimu Nyerere Memorial House. Ya, ni nyumba ambayo alikuwa anaishi Mwalimu Nyerere, inapatikana hapa, ambayo sasa hivi ipo chini ya uhifadhi, ipo chini ya TANAPA, inahifadhiwa. Yeah, ni sehemu ambayo kivutio cha utalii. Kwa hiyo Magomeni pia halmashauri ya Kinondoni inajiingizia mapato kutokana na utalii katika nyumba hii ya Mwalimu Nyerere Memorial House. Yeah, so tutaenda siku nyingine inshallah. Leo acha tuendelee tu kupiga road work. Yeah, ipo huku. Aha. Yep. Niandikie kwenye comment hapo unatamani tuendelee neighborhood gani nyingine ambayo wewe Hauifahamu. Yeah. Leo tuko hapa Magomeni na hapa ni kituo cha mwendokasi cha usalama hiki hapa kama unavyoweza kukiona. Ehe. So niandikie unatamani tuende kwenye neighborhood gani zaidi. Yeah. Hii ndio Magomeni wazee. Kama unakaa hapa basi like hapo, comment unakaa mitaa gani. Kwa pale hivi mbele unaweza ukaona zile apartment, ni apartment mpya kabisa ambazo zamani palikuwa na kota za kawaida zimebomolewa, zimejengwa apartment mpya ambazo wanakaa wananchi wa kawaida kabisa. Yeah, hapa Magomeni. Ngoja tuone kama tutafika pale Magomeni. Showroom pia ziko nyingi kipande hiki cha Magomeni. Showroom ni nyingi sana. Kama babako alipata au wazazi wako walipata bahati ya kupata nyumba maeneo haya, I say ni raha sana kwa sababu ni maeneo ambayo strategic, yapo Morogoro Road, alafu yapo very expensive. Hapa mbele hivi ndio kwa Dick Sound. Yeah, Dick Sound anapatikana hapa mbele hivi kulia. Tukifika nitakuonesha. Yeah. Hiyo hiyo ni Magomeni. So Magomeni ni sehemu ambayo sio ya kawaida. Usiichukulie poa. Yeah, ni comment hapo unaionaje Magomeni? Na wewe umewahi kuishi Magomeni? Ah, nami nitapita na comment yako hapo na niambie nini tuweze kuboresha katika Magomeni na maeneo yetu mbalimbali. Ya Magomeni nyingine iko Mtwara, Magomeni nyingine iko Tanga, nyingine iko Bagamoyo na nyingine iko Zanzibar. So hizo zote hizo tutapita kuzitembelea tuweze kufanya comparison and contrast nini kinapatikana huko. Yeah, hapo unaweza ukaona ndio Dick Sound hapo. Unaweza ukasoma pale juu pameandikwa Dick Sound. Yeah, so yule mtaalamu wa sound za magari anapatikana hapo kwa Dick ndo pale. Yeah. Kama unataka gari lako ufunge mdundo mkali basi sogea pale. Yep. Kwa hiyo kama unataka gari lako lifungue mdundo mkali sogea hapa hivi kwa Dick Sound atakushughulikia. Yeah. So leo nipo zangu Magomeni kama nilivyoweza kusema, naitwa Navigator Chinduli na natumai umeweza kuiona Magomeni. At least umepata mwanga. Ukitokea Mbagala panda gari za kwenda Makumbusho utafika Magomeni. Ukitokea Buza hivyo hivyo. Ukitokea Kimara panda gari za mjini utafika Magomeni. Ukitokea Mbezi hivyo hivyo. So hii ndio Magomeni kama nilivyokuambia hapa. Hizi ndio zilikuwa kota za kawaida ambazo sasa hivi zimejengwa na zimekuwa modified. So niandikie hapo kwenye comment unaionaje Magomeni, nini kiboreshwe? Ya, na mimi nitapita na comment yako. Ya, ni miongoni mwa neighborhood za Waswahili wa mwanzo kabisa katika jiji la Dar es Salaam. So niandikie kwenye comment hapo. Hizi hapa ndo kota zile za zamani nilizokuambia. Unaweza ukaziona kota za zamani ambazo nilikuambia. Ya, hiyo ndo Magomeni wazee. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili video iweze kwenda mbali zaidi. Mimi nakuletea mitaa yote ya Dar es Salaam, hata kama uko Mwanza Nachingwea, Tunduru, Kondoa, basi utaweza kuiona Dar es Salaam. Hata kama uko diaspora na ulimiss kuona Dar es Salaam, basi mimi nakuletea Dar es Salaam kiganjani mwako. Yep. Na hapa ni Magomeni mzee. Yeah. So kwa leo tuishie hapa wazee. Tuishie hapa Mwembe Chai. Yep. Leo naishi hapa Mwembe Chai Magomeni hadi wakati mwingine. Ehe. Nadhani umejionea mwenyewe uzuri wa Magomeni. So tukutane wakati mwingine katika video inayofuata. Sijajua nitakuwa mtaa gani, lakini leo tuishie hapa. Cha msingi subscribe, like, comment, share. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yap, tupigane tafu ili tuweze kufika nchi ya ahadi mzee. Nashukuru sasa hivi subscriber tumekuwa wengi, yap, lakini viewers kidogo tumeshuka na like zimeshuka, so tujitahidi kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi na niweze kuwaletea vitu vikali zaidi. Hala, hadi wakati mwingine.